Nikalala.
Eh, hey, kupiga wewe.
Sana mimi. Hata sio.
Sasa endelea kutembea na mke wangu, nitakufanyia kitu kibaya.
Yaani hapa shilingi 500 la sivyo na viasha unajipalua mwenyewe, si ndio?
Ah, shoga yangu umeanza visa Rose. Nimekuomba umeanza visa tena. Umeanza visa.
Yaani wewe kwanza una shukrani.
Hapana.
Nywele nikufumue, mba nikupalue na bado nikusuke. Eh, jamani hapana kwa kweli.
Ah, lakini wewe si shosti yangu lakini.
Mwenyewe nalijua.
Si ndio maana nimekuomba.
Hata mwenyewe najua. Si unajua afu kingine unajua mwenyewe vile ninavyojua kusuka ndio maana umetoka huko kote umekuja kwa Rozi, si ndio?
Natambua hilo mpenzi.
Shoga yangu Hanifa. Ushapata hizo taarifa za huko chini?
Nipe ubuyu shoga yangu.
Mabonge la mchiliko asikwambie mtu.
Eh.
Hey. Yaani hapa kuna timu Rozi Matunguli, timu Aisha Wela upo.
Kwa hiyo tunashindishana kesho.
Hey. Eh, sawa na chaje. Yaani mimi nachoka tu msiniangushe. Mamusa, usiniangushe shoga yangu.
Mimi nikuangusha siwezi kuangusha.
Nashangai unaniangushaje sasa kwa mfano? Hey.
Naanzaje mimi kuangusha?
Hapo tu. Yaani nakwambia shoga yangu, yaani sitaki kabisa mniangushe.
Ala usijali. Shoga yangu. Karibu. Na asante za hapa.
Karibu za kukutenga.
Ni nzuri kabisa.
Eh, karibu.
Asante. Mambo zenu jamani.
Poa shoga yangu eh. Hey, leo tena.
Jamani. Asante. Shoga yangu, sina muda, huu ndio muda kumpikia mume wangu.
Yaani hapo tu ndio unamboa Rozi, ujue.
Lozi.
Yaani ujue unazingua. Yaani wewe kila siku ukija hapa dakika 2 dakika 3 ushaondoka. Eh?
Sio hivyo lakini shoga yangu bana, hebu toka pembeni twende pembeni.
Bana, yaani nyewe wakiwa matajiri, mkiwa wake wa wajeda nyewe waga mnalingaga sana ujue.
Mimi na nani tena lakini?
Eh? Kuna mpya kwanza.
Kuna mpe mimi tena.
Oho. Shoga yangu subiri.
Usichelewe mpenzi.
Mimi na wewe tena.
Jamani si utasukwa.
Please nakuja.
Dakika 2 tu hapa nakuja eh. Nakusikiliza shoga yangu.
Jamani maji. Wateja wangu maji. Maji mazuri kabisa, maji matamu kabisa, maji yangu ya leo. Jamani wateja wangu maji. Maji. Jamani wateja wangu maji. Maji. Jamani wateja maji. Maji.
Shoga yangu, mimi chokuhitaji kitu kimoja hiki, kitu kimoja. Na naomba hicho kitu kimoja, najua ndio msaada wa kwangu pekee. Hakuna mwingine anaweza kunisaidia zaidi ya wewe. Si sawa? Iko hivi, unatambua kabisa mimi na mume wangu tunapendana. Nataka unapendana, nataka upendo uzidi zaidi ya hapa. Ni anipende hapa. Yaani anipende. Awe kama Zezeta, unajua Zezeta?
Eh?
Zezeta unajua akili zake ziko hivi, zinayumba.
Ha.
Tunataka hivyo. Na najua sijakosea njia.
Yani
Najua nimepatia njia.
hapa umefika. Umeelewa eh?
Nimeelewa kumbe sijapotea.
Wakimwaga ukoko mie natafuna mwiko upo nyonyo. Ha! Ayo! Sasa mimi nakwambia ni hapo, yani wewe shakaondoa, usiwaze, usijali. Hivi kuna mganga gani mimi hapa siyemjua? Yaani waganga wote wako hapa, mimi nawajua upo. Yaani wewe basi yani hapo usiwaze kuhusu mganga. Yaani kwanza mimi waganga wangu wote hawamnaga nini angusha hata huyo hata mmoja.
Hata mmoja.
Yaani kwa hapo ni wewe tu ujipange, ila usisahau nauli shoga yangu.
Sio kuhusu pesa ipo.
Basi ndio hivyo shoga yangu, wewe andaa tu nauli, kesho asubuhi saa 2 tu nakuja kupitia ili mchana nipate hata vichwa vitatu vinne vya kufanya vya kusuka. Wewe yani wewe usiwaze wala nini, umeelewa?
Hata usiwaze kama hela ipo. Usio na hofu.
Basi haina noma. Mimi ngoja nikaendelee kumsuka yule pale sio na ila mimi sikusindikizi shoga yangu.
Hata usijali na mimi nije niwaage nirudi.
Basi haina noma.
Dada, jamani, habari
Hey. Nzuri kabisa, vipi?
nzuri za kwako?
Niko nzuri yani.
Umetokea wapi?
Nimetokea kwa Lozi na nimeazima hapo kapo, naelekea sokoni.
Ndio. Kwenda sokoni kwa mimi.
Ndiyo, naelekea sokoni kuemea.
Na mimi matokea zangu huko huko huko. Naenda kwa mimi kaenda kununua chips hapa.
Sasa mbona sasa hivi unahitaji maji?
Da, maji damu yani. Yaani sasa maji yamekuwa ni tabu sana. Hakuna kupatikana.
Kweli?
Yaani kweli.
Unajua mimi dada yako anateseka sana. Yaani nateseka na maji unajua, na yaani nateseka sana na maji kiukweli.
Dada. Hata usijali, hata usijali, hata usijali. Sasa umependeza nini?
Kupendeza kaida yangu lakini sitafahamu, lakini kama mume wangu ana hii.
Nakubali, najua, yaani najua.
Ndio hivyo.
Mganga wa waganga wote hapa, mganga wa waganga wote, sawa. Ndendelula, ndendelula. Ndio, takusaidia binti, sawa, takusaidia ndio.
Dogo, nimekuja kukukanya. Ni marufuku kusimama na mke wangu sehemu yoyote ile. Unajifanya hujui. Tena sikuona pale kwa dogo muuza chips pale upo na mke wangu wewe. Sasa endelea kutembea na mke wangu. Nitakufanyia kitu kibaya, hutonisahau maishani mwako.
Ikue, sawa. Kisha chukua kikombe yani, sawa, kikombe mina.
Bumaike juu.
Kisha mume wako akishakuja utampatia hiyo chai anywe, sawa sawa sawa.
Bumaike juu.
Sawa. Kingine binti, hakikisha kuwa leo sawa, leo usiku ukilala na mumeo hakikisha msifanye tendo la ndoa, sawa? Ndio.
Sasa mganga, mimi sidhani kama hicho kitu naweza nikawa na mume wangu kitanda kimoja, shuka moja, mto mmoja, alafu tukashindwa kufanya hicho kitu hata siku hata moja.
Ndelula.
Ni kitu kisichowezekana mganga.
Binti, usibishane na mizimu, sawa? Usibishane na mizimu, usibishane na mizimu, sawa? Usibishane na mizimu. Kingine, mkiondoka hapa msigeuke nyuma, sawa? Sawa binti, sawa. Ndio. Ndendelula, mnaweza mkaondoka. Ndendelula, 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 ndendelula.
Bumaike juu.
Ndendelula, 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 ndendelula. Ndendelula. Mimi ndo mganga Masabwele. Ndendelula.
Asante sana mke wangu. Sasa mimi acha niwe kazini.
Kazini.
Haya.
Sawa mume wangu, mimi nakwambia wewe usalama.
Sawa basi nisindikize ndani. Hodi.
Karibu. Karibu. Sana. Mbona kazi?
Busy sana.
Kweli. Jamani, afadhali hata umekuja. Siku nyingi wanaume.
Yaani hizi siku mbili yani. Yaani naona kama mwezi yani amenipa.
Kweli.
Kweli yani.
Yaani hata mimi mwenyewe yaani kiukweli. Siku nyingi sana.
Kweli yani.
Kweli nilikuwa nimekumisi sana.
Mambo. Hebu nifungue fungue vifungo unajua. Choka sana.
Jamani, umetoka wapi wewe?
Ndio la kuoa hiyo.
Kumbe. Sio ndo la. Baadaye tunakaa tu. Naona hivi mke wako hivi. Ha?
Unya.
Hujanisaliti?
Kwa uniamini sasa.
Nakuamini ila
Mimi nipo kwa ajili yako bwana.
sikuamini vile unafikiria wewe. Maana
Usiwaze, nimeamua kuoa, nimeamua kutulia. Kwa hiyo
Ni wanaume nyie. Sisi kuamini kuingia.
usio na hofu na mimi sasa wewe kwa mtumishi kwa hiyo tumefanya tukaenda chumbani, unajua.
Somo.
Mtu bebe, unajua sasa.
Hiyo ni mali hapo, si unajua?
Nakuja.
Naomba uwahi tu hapo. Niambie mama.
Jamani.
Mke wa bosi.
Bosi nini dokta nini bwana? Ndio hivyo.
Umenipigia simu bwana, umenitoka huku hapa, kuna SMS natumia SMS hapa nikasuke watoto. Si unajua ndo kazi anaweka mjini.
Ndio nafahamu. Nafahamu. Unajua shoga yangu ni nyumba imepamba moto yani.
Kwa nini sasa?
Mwanaume wewe.
Kafanyaje wewe naye kila siku vilio? Mimi hadi yani ushaanza kuniuzi sasa hivi.
So hivyo unavyofikiria wewe shoga yangu.
Ah.
Sio kwamba eti kwamba mume wangu anipendi.
Ila
Ananipenda tu sana ila mapenzi yamewaka.
yeah.
Yaani kipimo kile kimepanda. Mwanaume hataki niende sokoni. Mwanaume hataki ndugu yoyote yule wa rafiki yangu yoyote kufika hapa upo.
Makubwa.
Yaani sijui nikwambiaje, kawa mkali, kawa mkali.
Sasa yeye yani wewe si yule madamu kwa mganga ili mume wako akupende.
Ndio mapenzi yamezidi sasa, mapenzi ya hivyo mimi nimekuwa kero.
Sasa amezidije yani mimi nashindwa kukuelewa sasa wewe hapo Nataka nikusaidieje labda?
Mimi nataka tu nione mganga. Sawa.
Turudi tena kwa mganga.
Ehe. Hivi ninavyoongea na wewe yumo ndani kalala.
Eh?
Ndio.
Yuko ndani.
Ndio.
Shoga bye.
Hamna usiende Rose, jua kupiga story lakini na wewe.
Hey, lazima tunguli sije nikapigwa hapa mtutu mama anategemewa nyumbani.
Hamna hawezi.
Si unajua mimi ndo maisha familia shogangu.
Bado naweza kupiga wewe, hata sana mimi.
Eh?
Hata usihofu.
Hey, kupiga wewe.
Hamna, mbona tutaenda lakini.
Mimi naenda. Mgebuka bado unanihitaji na mimi bado nauhitaji shogangu.
Wewe mwanamke. Nilikwambia nini kuhusu mashoga zako hapa nyumbani kwangu?
Sikiliza baba nikwambie. Sawa? Nimechoka, yaani nimevumilia, nimechoka. Yaani hapo nimechoka.
Aha, kosa nataka sasa wewe ndio umiliki nyumba, si ndio hivyo?
Sio hivyo unavyofikiria wewe.
Eh?
Sio unavyofikiria wewe. Mimi nimechoka, umezidi wivu. Mama yangu waje hapa kelele. Rafiki zangu hapa waje kelele. Kaka zangu waje hapa kelele. Wewe ni mwanaume gani?
Mimi nakupenda ndio maana na wivu.
Sasa huo wivu yaani umevuka. Umevuka. Nakwambia hivi, nimechoka.
Kwa hiyo sasa ndio naamua kunipinga sasa. Kwa hiyo unabishana mimi.
Unataka nibishane na nani? Kwani kuna mtu mwingine hapa kubishana naye?
Eh?
Nabishana na wewe. Kama unaona ni umenichoka, naomba uandike talaka niondoke nyumbani, sawa?
Talaka siandiki.
Utaandika. Nimechoka.
Sasa kama wewe ndio na mikono yangu nitaandika, lakini kama ninao mwenyewe sitoandika.
Alafu utaandika. Ndio hivyo, nimechoka.
Mama kunipiga.
Ni nani alo upande wangu? Ni nani wa kunisaidia? Maana matatizo yanazidi kuniandama, shida, balaa na mikosi yaishi kwangu. Maana matatizo yanazidi kuniandama, shida, balaa na mikosi haishi kwangu. Wewe unayesikia, ninajua wasikia, na wewe unaye sirini, ninajua waniona. Mateso ya moyo ni wewe waweza kunitibu Baba. Mateso ya moyo